Ya siku ya leo majira ya saa 7 tumepata wito wa tukio la moto ambao ulikuwa ni moto uliohusisha eneo ambalo linatumika kwa ajili ya kutunza magodoro. Kwa hiyo tumefika eneo la tukio, tumekuta moto ukiendelea kuwaka eneo hili, lakini tumeudhibiti moto huu usiweze kuleta madhara kwa wananchi walioko eneo hili. Ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona eneo hili jinsi lilivyo, nyumba ni nyingi afu zimekaa kwa mtindo wa kushikana sana. Kwa hiyo uwepo wetu wa kufika kwa haraka eneo hili umesaidia kuokoa mali zingine za wananchi, lakini pia katika tukio hili hakuweza kuwepo na hasara kubwa kwa maana ya vifo wala majeruhi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi kama zimamoto tumekamilisha zoezi la uzimaji moto eneo hili, na kwa sasa tunaanza rasmi zoezi zima la uchunguzi ili tuweze kujua moto huu umesababishwa na nini. Kwa hiyo chanzo halisi cha moto huu bado hatujabaini, ndio tumeanzisha uchunguzi. Tutakuwa eneo hili na wenzetu idara mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo, vyombo vya usalama. Kwa hiyo baada ya kubaini chanzo cha tukio hili, tutaujulisha umma ni nini kimepelekea moto huu kutokea.
Majina anaitwa Joseph Ndabalinze, ni mkazi wa Mkolani. Chanzo siwezi kujua, maana nilikuwa mbali kidogo, lakini tulikuwa karibu kiasi fulani, ambapo tulianza kuona moshi ukifunga kwa kasi, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya, jitihada ziliweza kufanyika kwa wananchi wa hapa Mkolani kujaribu kuzima ule moto, lakini moto ukawa mkubwa ukawazidi nguvu. Lakini bado taarifa imetolewa kwa zimamoto ambao ndo wakombozi wetu, ila changamoto iliyoko hapa, zimamoto hawafikagi kwa wakati. Kwa kweli tunashangaa taarifa wametoa mapema, lakini wanakuja kufika eneo la tukio tayari moto umeshazima na godoro zimeshaungua zote. Na hii sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Matukio yamekuwa yakijitokeza hapa Mkolani. Kwa mfano hapa eneo tulilopo ambalo limeunguza magodoro, hii nafikiri itakuwa mara ya pili. Zimamoto wanafika mara nyingi tayari kitu kimeshaisha. Na sio hapa hapa tu, hata hapo dampo kulikuwepo pia na kituo kama hiki hiki cha magodoro.
Mimi kwa jina naitwa Samuel Shadrack Imaja, ni jirani katika tukio hili. Eneo unaloliona nyuma yako ndo eneo la kwangu na eneo lililopata moto ndo eneo la jirani. Changamoto sisi tulikuwa tumekaa upande wa pili, tuliona tu moshi unavuka kwa spidi. Kwa hiyo jukumu tulilolifanya ni kufunga pipe kwenye mabomba na kuanza kuzima moto. Lakini tunamshukuru Mungu, zimamoto wamekuja, tumeshazima. Kwa hiyo wamemalizia malizia tu.
Rehema Shabani. Nimeuona moto umewaka, nikakimbia kuja huku chini. Ndio nikakuta wananchi pana uzima.
Tatizo ni kwamba moto ungeweza kuzimika mapema na vitu vikasalimika, mali za watu zingeweza kusalimika. Ila sasa zimamoto wamechelewa kuja baada ya muda mrefu sana, karibia masaa 2 au saa nzima na nusu, tuseme kama masaa 2 au saa 1 na nusu ndio wakaingia, wamekuta wananchi wameshaanza kuzima moto kwa muda mrefu. Upepo ulikuwa ni mkali na mali nyingi sana zimeungua za watu. Kwa mfano kama magodoro yameungua, vitu vingi sana vimeungua, mali za watu nyingi sana zimeungua. Kwa hiyo watu wameingia hasara kubwa.
Juhudi sisi tunapongeza juhudi kwa sababu tunajua sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pindi tunapopata wito wa kuja kwenye maeneo ya tukio kama haya, tayari maeneo haya yana wananchi, na hii ndio inayotuonyesha impact ya elimu tunayopeleka kwa wananchi, sababu sisi zimamoto tunatoa elimu kwa wananchi ni kwa namna gani wanaweza wakaanza kupambana na moto katika hatua za awali, wakati huo wanawasiliana na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kufika eneo la tukio. Kwa hiyo wametimiza wajibu wao na sisi tumekuja tumetimiza wajibu wetu, na hamjaona madhara makubwa ambayo yamepelekea kama vifo au majeruhi au moto kuweza kusambaa kwenye maeneo mengine ya makazi ya wananchi.